Now, the search for more survivors continues in Kapsabet tonight after a building collapse amid fears that over 100 construction workers could be buried underneath it. Elvis Kosgei has the details.
Survivors revealed that victims included 56 laborers who had been contracted for that day's work and over 50 others who were waiting for unpaid wages from previous week's work on orders from the building owner, who also acted as the main supervisor.
And we were able to get here on time. And since that time, we've been able to continuously try to rescue the people whom we believe were inside the building. The state of the building is as we see now. And so far, I would like to report that the hospital, County Referral Hospital of Kapsabet, has reported that 40 people have already been attended to in hospital, 2 seriously injured, and 1 already referred to Moi Teaching and Referral Hospital, Eldoret.
Tajiri amesema mpaka hii nyumba ikwishe ndio atulipe. Hasi tukaambie sasa tutafanya na sisi hatufanyangi kazi usiku. Sasa tulipomuelezea hivyo akasema tajiri hayuko. Hasa ikabidi sasa tukafanya mpaka saa 5. Kufika saa 5 tukakataa tukalala. Tukalala kwa hiyo nyumba hii yenye imeanguka. Sasa tulipolala tukaamkia tena kesho leo hii asubuhi. Kufika leo hii asubuhi tukakuwa tunaelekea kukoroka, ikakuwa inaelekea kuisha. Ilikuwa mpaka stairs peke yake. Nyumba ikateremka yenyewe. Ilipoteremka mimi nilikuwa chini kwa grill. Sasa grill ilipoanguka ikanifuata, ikanichapa side hii.
Surviving laborers who worked at the construction site prior to the incident revealed there were several indications of the looming disaster over the building hours before it sank.
Ilifika mahali nikasikia mwenzangu ananiambia nyumba inaanguka inaanguka, nikafikiria labda ni mbao, kumbe ni nyumba ilikuwa inaporomoka yote. Nikastukia nimefunikwa na nimevurutwa, nimesaidiwa, nimeletwa hospitalini.
So tulikuwa naomba watu wa county wafuatie maneno ya ujenzi ya Nandi County. Kama hii unasikia walikuwa wanajenga jana usiku. Wanajenga usiku na nini? Na yani wako wanafuata yani maandalizi mzuri.
They say the only concrete mixer they were using broke down 3 times, where they were forced to suspend work as if to warn them to vacate the construction site. County officials have threatened to take stern action against those behind the construction.
National Constructions Authority, NCA, and the county engineer and anybody who might have approved that the government and the DPP must charge them for criminal negligence.
Even as several emergency service providers continue to search for the missing persons after this 3-story building collapsed earlier today, officials here say it will take long for them to dig through the rubble to confirm the incident. Elvis Kosgei, KTN News, Kapsabet Town, Nandi County.